Bwana, kwa nini wasanii hawana furaha? Leo tunazungumzia changamoto zinazowakabili wasanii wa muziki wa Afrika Mashariki. Karibu uandamane nami hadi mwisho wa video hii. Tunawaona wakiwa jukwaani wanacheza, wanatabasamu, lakini je, unajua nini kinaendelea nyuma ya tabasamu hizo? Changamoto ya kwanza ni shinikizo la kiuchumi. Wasanii wengi wanakabiliwa na changamoto za kifedha. Kazi yao inategemea sana mauzo ya muziki na matamasha ambayo si mara zote huleta kipato cha kutosha. Pili ni ukosoaji wa kijamii. Wasanii mara nyingi hukumbana na maoni mabaya kwenye mitandao ya kijamii. Hii inaweza kuathiri sana hali yao ya kisaikolojia. Tatu ni vizuizi vya ubunifu. Wasanii hukutana na vipindi vya ukosefu na msukumo wa ubunifu, hali inayoweza kupelekea mfadhaiko na huzuni kubwa. Nikianukuu maneno ya msanii mmoja alisema hivi: kazi ya sanaa ni ya kupanda na kushuka. Unahitaji upendo wa dhati kwa kazi yako na uvumilivu mkubwa. Wakati mwingine tunahisi kutoeleweka au kutothaminiwa. Lakini kwa upande mwingine, mapenzi na ushirikiano kutoka kwa mashabiki ni muhimu sana kwa wasanii. Inaweza kuwa faraja kubwa na chanzo cha furaha yao. Kwa hivyo, wakati tunafurahia mziki wao, tusisahau changamoto wanazokabiliana nazo. Tuwape wasanii wetu upendo na ushirikiano zaidi, kwa sababu wao pia ni binadamu kama sisi. Lakini je, wewe kama shabiki unafanya nini kumtia moyo msanii unayempenda? Je, kuna njia zingine unazoweza kutoa ushirikiano na upendo zaidi kwa wasanii wetu? Niachie kwenye comment section.